Ebana, hadi sasa hivi bado sijatambua kwamba Mbosso ana watoto wangapi, na moja kati ya sifa ambayo Mbosso anayo ni mtu ambaye kila siku ya maisha yake Mbosso anapendelea sana kuwa msiri, na hadi sasa hivi ni ngumu sana kutambua kwamba Mbosso ana date na nani. Hii ni ngumu sana kutambua. Unajua kuna kipindi ambacho Mbosso alisemekana kwamba anatoka na yule dada ambaye anaitwa Yami, msanii wa Nandy, na baada ya hapo hatujasikia tena kwamba Mbosso anaendelea naye au Mbosso ame move on. Na hadi sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mbosso inawezekana akawa na watoto hadi watatu hivyo wanne, lakini kwa sababu ni mtu ambaye amechagua kuishi maisha ya siri inakuwa ni ngumu sana kutambua kwamba sasa hivi ana watoto wangapi, ana mpenzi gani na vitu kama hivyo. Lakini juzi hapa Mbosso ametushangaza sana baada ya kutuonesha mtoto wake, na juzi ilikuwa ni birthday ya mtoto wake, hivyo ametuonesha namna ambavyo amemsurprise na amefanya jambo kubwa sana katika birthday ya mtoto wake. Hivyo kuna hapa video ambayo Mbosso ametupostia kupitia Instagram, inamuonesha mtoto wake namna aliposhuka nyumbani kwake pale kwenye ngazi, na amejiandaa vizuri kabisa, ameenda supermarket, amechagua kila takataka ambayo anahitaji, kila kitu ambacho mtoto wa Mbosso alikuwa anahitaji, magali, biskuti, mapipi ya kutosha pale na vitu kama hivyo, vinywaji kama vyote, sausage. Amefanya shopping ya maana sana, na watu wengi wanasema ukiangalia hii hapa shopping ni kama zaidi ya 200,000 300,000 hapa, lakini pia kuna zawadi nice. Kuna hii hapa video inamuonyesha mtoto wa Mbosso amekalia pesa nyingi sana. Hivyo watu wengi wanasema sasa hivi labda pengine Mbosso ameamua kumuonesha rasmi kabisa mtoto wake mitandaoni, na pengine mtoto wake sasa hivi ataanza kufuatiliwa zaidi baada ya hii hapa video ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Snapchat wa Mbosso, na kila mmoja ameshangazwa na anasema unajua hatukutambua kama watoto wa Mbosso pia wanaishi kishua zaidi. Unajua sisi hapa Tanzania tushazoea kwamba watoto wa Diamond Platnumz peke yao ndo wanaishi kishua zaidi na vitu kama hivyo, lakini leo hii tumetambua kumbe hata watoto wa Mbosso wanajitahidi kuishi kishua zaidi. Basi tukutane hapo chini, utaandika komenti yako baada ya kutazama video hii hapa ya mtoto wa Mbosso, namna ambavyo anakula mali za babake vizuri kabisa na enjoy. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, andika komenti yako hapo chini, na of course kama unafahamu kwamba Mbosso ana watoto wangapi, basi hapo chini pia tukutane, utaniambia kwamba Mbosso ana idadi kadhaa ya watoto. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.